Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mobali na ngai Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mobali na ngai Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe.
I want problems always. I want problems always.
Nani ako na flash disk anaweza nisaidia? Kuna clip fulani nataka kupeleka pale State House. Nilitumwa nipelekee landlord anaitwa Ruto, so nataka kuandika jina yake kwa bahasha niache hapo hivyo kwa gate wampatie. So chezeni kama nyinyi.
Peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto. Juu ndio unaogopa peke yake.
Peleka kabisa, peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto. Juu ndio unaogopa peke yake.
Peleka kabisa takataka.
Also alikuwa anaendesha wrong side, nika block, alafu akaniambia hivi.
Kwa nini alafu una nini? Kuta. Eh?
Peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto. Juu ndio unaogopa peke yake.
Peleka kabisa takataka.
So guys, kuna hiyo video ya Larry Madowo, sijui kama mmepata chance ya kupatana nayo, but basically ako kwa traffic and then there's a car approaching from the wrong side and he takes his phone and decides to record. Alafu akirecord, the car had two people, two big grown up men wako hapo mbele. So imagine like ana record, wanakuja wanaanza kumwambia aje ati pelekea Ruto, tumia Ruto. And later ikakuwa noted at the guy mwenye alikuwa amebeba, mwenye alikuwa kwa passenger princess seat ni MP wa Kibra. And I want you guys to see the kind of leaders we have. They are literally breaking the law. They should be the ones leading by example. Na wako hapo wakimtusi ati apelekee Ruto hiyo video. More of the reason we are saying one term. More of the reason we are saying drain the swamp. And kindly follow me on Instagram. Also register as a voter if you haven't.
Yes, have you ever wondered if at all ODM coalition together with Raila Odinga won these elections? Have you ever wondered the kind of leadership we'll be having? Because I'm actually thinking that we dodged a bullet. We have this issue where since this broad-based government was formed, we have seen MPs from ODM ranting rubbish. And I even looked at a clip where we had this woman rep of Homa Bay County speaking in some podium. And I don't know who told politicians that Kenyans right now are interested in back and forth politics like the way they are doing with Rigathi Gachagua, because honestly, Kenyans are not interested. We have passed that era of where we are waiting to vote because which MP is actually the loudest about defending a politician. Ile politics ya sisi ndo tunasaidia baba pale pale juu. Hiyo ni politics saizi imeisha, and Kenyans are actually keen on whatever is happening in this country. So apparently there is a video trending.
Hey, wa Kenya, mmeona hii video ya MP wa Kibra na driver wake? Okay, this what happened. Walikuwa kwa barabara, walikuwa on the wrong side. Then guess who was there? Larry Madowo. Larry Madowo akwambie mko on the wrong side, ende hiyo side ingine. Wakajikaza wakaenda side ingine. But wakaanza matusi mazee. Imagine MP anaambia Larry Madowo, rekodi hiyo kitu tumie Ruto. Na driver pia anaongezea, pelekea Ruto hiyo kitu, mjinga takataka. Guys, impunity must end in this country. Leaders unajiona sukari sana. Guys, we must ensure that we make the Kenya we want.
Let's make Kenya great again. Ukipata msee yote kuna ujinga kule nje, record, leta hapa tutamwanika, au sio? Watch this video.
Peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto. Juu ndio unaogopa peke yake.
Peleka kabisa.